Ukiutaja mziki wa hip hop nchini Tanzania, mmoja wa wasanii ambao huwezi kabisa kuacha kuitaja jina lake ni pamoja na Mr Blue. Unapotaja Mr Blue unazungumzia msanii ambaye amefanya vitu vingi sana kwenye game ya mziki wa Tanzania, Bongo Flava na hip hop kwa ujumla. Miongoni mwa wasanii ambao wamefanya naye collab siku za hivi karibuni, ngoma ambayo kidogo imetokea watu kuipenda zaidi ni pamoja na HP The Star. Si ndio hivyo? Nitakuwa sijakosea. Inakuwaje mwanangu?
Eh bana, kama kawaida.
Mambo anasemaje?
Ase fresh kabisa.
Kizazi.
Kizazi mzee.
Naona hapo umebeba mtuzo kabisa kwanza. Hebu tuanze kwanza na huu mtuzo kwanza. Huu una maana gani?
Ituzo ni ya heshima.
Okay.
Ni ya heshima ambayo mimi nimeandaa kwa ajili ya kumpa brother Mr Blue.
Oh, hii ni kwa ajili ya Mr Blue.
Yeah. Kwa ajili ya Mr Blue.
Okay, sawa. Kabla tuja kuizungumzia maana tuzo kwanza, kwanza tukufahamu kwanza. Mimi nakufahamu kama msanii ambaye umekuwa ukifanya hii game kwa muda mrefu pia, japokuwa kuna muda unakuwa unakaa kimya, unafanya poa na nini. Kuna watu ambao kufahamu sasa hivi hapa. Hebu HP ni nani hasa? Ni msanii ambaye anafanya muziki wa aina gani hasa na kwa nini amemtafuta Mr Blue kufanya naye collab na sio msanii mwingine?
HP kwanza, HP is a star. HP is a star ni msanii wa hip hop, natokea Rock City. Yeah, ndo mziki wangu ulipoanzia kule.
Okay.
Yeah, kwenye kujitafuta na nini, sometimes unajua mambo yanakupo yanaingiliana, inabidi utulie. Si unajua game yenyewe inabadilika badilika sana. Yeah, kwa hiyo kuna wakati unatulia kidogo na kuna wakati unasogea.
Okay, sawa. Ilikuwaje kumpata Mr Blue? Utafahamu Mr Blue bwana, amekuwa ni msanii fulani hivi ambaye yuko low key sana, yani hatumuoni sana kwenye collab nyingi sana. Kwa upande wako ilikuwaje kumapproach mpaka aka-accept mkaweza kufanya hiyo collab?
Kwanza naweza nikamzungumzia kwanza moja kati ya wasanii ambao wana support sana upcoming na wasanii wengine pia. Mr Blue pia ni mmoja wapo kati ya wasanii wanao support sana. Akishakubali kazi, nadhani akikubali kazi ni msanii ambaye ana support. Changamoto zinakuwepo kwa sababu unajua ni msanii mkubwa pia, anakuwa yuko busy, ana mambo mengi yeah, lakini kama ukifuata taratibu zake za kumpata vizuri, nadhani anapatikana. Yeah.
Tuzungumzie ngoma yenyewe. Ngoma yenyewe inamaanisha nini hasa, ujumbe wake ndani yake na nini? Lengo lilikuwa ni kuna ujumbe gani mtu ambaye ifahamu kabisa ngoma yenyewe?
Ngoma inaitwa Tumejipata. Tumejipata ni benga moja kali sana. Yeah, tulifanya pale One Music na producer Joff Master. Na Joff Master ndo kahusika na kitikio kwanza kama chorus.
Okay.
Yeah, Joff Master kahusika na chorus, mimi nimefanya verse. Mr Blue pia tukamtafuta akafanya verse. Kwanza ngoma nilianza nayo mwenyewe. Baada ya kuanza na ngoma tukakaa tukaangalia kwa hii miondoko na hizi style tunamtafuta nani? Producer alipopendekeza tu kwamba tumtafute Mr Blue anaweza kaua. Na nikaangalia pia alikuwa ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa wanaishi ndotoni kwangu sana kwamba siku moja nije nifanye naye kazi, naamini itakuwa kubwa sana.
Mr Blue tunafahamu ni msanii ambaye hajawahi kubeba tuzo katika maisha yake. Na juzi kati hapa tuliona kwenye Bongo Flava Hana walimheshimisha hiyo, akaweza kumtunuku kama tuzo fulani hivi. Wewe pia umekuja na tuzo. Pengine hii idea ulipata huko ndio maana ukamwona wewe umtunuku tuzo ama imekuwaje? Na kwa nini umeshawishika kumweza kumpa tuzo Mr Blue?
Naweza nikasema tu kwamba labda ilichelewa kumfikia, lakini idea ya tuzo mimi nilikuwa nayo muda mrefu sana, kwa sababu nilikuwa kila nominees zikitoka Mr Blue naona hajatajwa kwenye wale wanaoshindania tuzo, hajapata tuzo, umeona, yani ikawa inanipa changamoto kwamba kwa nini msanii mkubwa kama huyu anafanya vizuri kwenye game na nini, anafanya show kubwa nyingi kubwa kali, kwa nini asipate tuzo?
Okay.
Yeah, alafu ukiangalia pia ni legend wa muda mrefu, wengine wanachipukia siku mbili tatu anapata tuzo na nini. Ilikuwa inaniumiza akili sana, lakini nikasema siku moja nikija kupata nafasi basi nitamwandalia hata tuzo ya kwangu mimi mwenyewe nimpe kama heshima bro.
Okay.
Yeah.
Baada ya sasa kumkabidhi sasa, unatamani umkabidhi katika mazingira gani hasa? Tayari ushamcheki kwa ajili ya kumkabidhi ama bado kabisa, yani hata kuwasiliana mjawasiliana kwamba bro kuna tuzo bana, akutane tu mtandaoni huku inatembea kumbe mwenyewe bado hahitaji aione?
Kwanza ilitakiwa awepo. Yeah, na hii nilipanga kuifanya kama surprise kwake. Sema bahati nzuri au mbaya amekuwa Na majukumu mengine, kwa hiyo hajaweza kufika, ila ametuma mwakilishi, kwa hiyo nitampatia tuzo hii na atampelekea.
Okay, sawa.
Yeah.
Tumalizie na haya hapa. Sasa hivi mziki umekuwa na mambo mengi sana. Tunaona sasa hivi kuna upande wa King, sasa hivi kuna mambo ambayo yanaendelea WCB pia kuna mabifu hapa yameanza kurejea, kuna vitu ambavyo zamani kwa haviendelei lakini sasa tunaviona vinakuja. Beef kuna namna yote inasaidia mziki kukuza kwa namna yote ambayo unaona.
Kwanza mimi naweza nikasema zile ni challenge tu. Yeah, ni changamoto za mziki. Kwenye kazi yoyote lazima pawe na changamoto. Yaani ili kazi iweze kwenda zaidi lazima iwe na changamoto nyingi. Yeah, hizi changamoto mimi naona ni nzuri kwa sababu zinafanya kila mmoja atambue nafasi yake iko wapi, aione nafasi yake. Yeah, aone pia nguvu yake kwenye mziki. Yaani hata kama alikuwa anajichukulia poa kwa competition kama hii lazima mtu akaze. Yeah, kwa hiyo mimi naona ni changamoto nzuri kwa sababu inaendelea kukuza zaidi mziki wetu, inaupeleka mbali zaidi.
Okay, sawa.
Yeah.
Hivi kwa upande wako sasa hivi unatamani kuwepo katika lebo gani hapa Tanzania?
Mimi nadhani sija target sana huko, lakini kama itatokea lebo yoyote ile ambayo tunaweza tukakaa tukaafikiana kwamba tufanye kazi, mazungumzo yakawa yameliziana, lebo yoyote, lebo zote ni nzuri, zinafanya vizuri, mimi naona yoyote tunaweza tukafanya kazi.
Wasafi vipi?
Ni lebo nzuri pia.
Konde Gang?
Lebo nzuri pia.
Kings?
Zote lebo kubwa kali.
Ah, bana wewe lebo zote kali bana.
Record lebo zote ni nzuri.
Lipi ambalo unatamani kuzungumza na mashabiki zako, lolote ile ambalo unatamani waambie, labda wanakupataje, project zingine, album, EP na nini? Malengo yakoje mwaka huu?
Kwanza nimeamua kuja na ngoma back to back. Yeah. Nilianza nikaachia ngoma mbili zilikuwepo zinaendelea kukimbiza, na sasa hivi nimekuja na hiyo video ambayo nimefanya na Mr. Blue. Tumejipata ni benga moja kali, ni ngoma kubwa sana na inaendelea kufanya vizuri pia kwenye mitandao yote. Nadhani YouTube, Instagram, wapi kila sehemu mimi napatikana kwa jina la HP The Star. Yeah, na present kutoka Rock City.
Okay.
Yeah.
La mwisho, lolote ile ambalo watu ambao wanaamini kwamba msanii ili atoke lazima awe katika lebo kubwa. Anapokuwa katika lebo kubwa hayupo inakuwa ni ngumu sana. Unaambia nini hao watu?
Kwanza mziki, cha kwanza ni kipaji. Cha kwanza ni kipaji. Cha pili ni mipango na malengo. Yaani kuwa kwenye lebo kubwa, unaweza kuwa kwenye lebo kubwa lakini usijielewe unafanya nini kwenye ile lebo kubwa. Yeah, kwa hiyo kikubwa ni juhudi tu za mtu. Yeah, na malengo ya mtu. Kuwa kwenye lebo, kutokuwa kwenye lebo. Unajua kuwa kwenye lebo inakuongezea thamani fulani. Yeah, na kuna vile vitu ambavyo unataka unakuwa unavifikiria kuvipata, unavipata on time na nini na vitu kama hivyo. Lakini haimaanishi kwamba usipokuwa kwenye lebo huwezi kufanya vizuri. Kuna wasanii wengi wametoka bila kuwa kwenye lebo. Zamani watu wamehiti bila kuwa kwenye record label na wameenda mbali zaidi, na bado mpaka sasa hivi watu wanafanya vizuri. Yeah, kwa kuwa kwenye lebo haimaanishi kwamba eti mtu ndo anaweza kuwa mkubwa zaidi. Kuna watu wako kwenye lebo lakini wana yani kasi yao sio sawa na ambao wako solo artist.
HP bana, mimi nashukuru sana kwa time yako.
Ah, poa mi.
Kuna mtu ambaye anatamani kidogo mpigie kapela huko aweze kulisikia goma lenyewe hivi. Bana, yaliyomo yamo kweli.
Yaliyomo yamo, ngoma ni kali, ngoma ni kali sana. Ulitaka freestyle ya ngoma eh?
Ya, mistari miwili mitatu.
Kwezi punch na watouch kwenye mioyo ya wale wajinga wa shamba tu wala nyayo, na nipo gado kama mgambo kwenye rindo, nazidi kunuka voko kwenye pango la misondo, nashika mic studio kani mechizi, nazidi mwaga raza za rani kani me crazy, kongo kongoja mkongojo natupa mbali na bado najikongoja kuiongoza hii safari. Rock City boy. Yeah, mimi
Unyama kabisa.
unyama sana.
Wewe uko upande wa Lunya, uko upande wa Kila?
Maunyama yamo mwingi. Mimi niko upande wa wote, lakini Young Killer mwanangu sana kwa sababu Rock City, Rock City.
Boy kabisa.
Yeah, Rock City boy.
Umetisha mwanangu.
Pamoja sana mwanangu.
Kizazi.